Sasa nataka tupigie Bwana Yesu makofi ya juu na shangwe na haleluya. Bado, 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 bado. Hiyo haijatosha, hiyo haijatosha kwa Yesu. Nataka niseme 1 2 3, tushangilie, tupigie Yesu makofi mpaka shetani ajue kuna Mungu mbinguni, si ndio? 1 2 3. Shangilia! Yeah. Thank you very much. Ni wangapi wamebarikiwa mpaka mahali tumefika? Mungu apokee sifa na apokee shukurani. Wale watu wameshuhudia, sifa na utukufu zote zirudie Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati. Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time, and that is very good. Thank you very much. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Acha nione watu vile wanafungua. Nimeshika warogoko, anaangalia na huko nyuma. Matendo ya Mitume, enda Mathayo, utoke Mathayo, uende Marko, utoke Marko, uende Luka, ukitoka Luka uende John, kutoka John uingie Matendo ya Mitume. Haya, nimejua sasa. Nimejua watu wengi hawajui Biblia. Bas, ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba Mungu ajitokeze kwenye haki. Mungu ajitokeze kwa wenye haki. Mungu ajitokeze kwa wenye haki. Wenye haki ni akina nani? Wenye haki ni akina nani? We, tika kurora hau, rora haha. Rora haha. Bas, nimeacha kwanza ndio muangalie huko alafu mniangalie. Jua mniangalie, niangalieni basi sasa. Sema Mungu ajitokeze kwa wenye haki. Rudia tena, Mungu ajitokeze kwenye haki. Nimesema hivyo ni kwa sababu wakati mwingi wenye haki hupitia machungu sana, na wenye haki hupitia machozi sana. Na wakati mwingine hata wakati mtu ameokoka anajiuliza, kwa nini mimi niliokoka? Kwa sababu nilipookoka ndio mashida inakaa iliongezeka, ndio mambo mazito ilikaa kama inaongezeka. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, unapoona ni kama mambo imekuwa magumu, ni kuonyeshana ya kwamba Mungu yu karibu na wewe. Ambia mwenzako, Mungu ako karibu na wewe. Wakati wote umeokoka na unaona mashida ni mengi sana, unaona mambo imekuwa mazito sana, ujue Mungu yuko karibu na wewe. Jambo la pili nataka nikuambie leo, kama hujaitwa na Mungu, kama hujaitwa na kama Mungu hajakuongelesha, usitamani kuhubiri. Ambia mwenzako usitamani. Usitamani, kwa sababu wakati Mungu amekuita na wakati Mungu amekuchagua na wakati Mungu amekuambia ni mtumishi wangu, wakati ule ndio vita zinakuwa nyingi zaidi. Lakini nataka nikuambie leo, kama umeitwa na Jehova na kama Mungu amekuteua, hata kama majaribio itakuja, hata kama mambo itakuwa mazito, jambo moja nataka nikuambie, ushindi utapatikana. Mwambie ushindi utapatikana.
Ushindi utapatikana.
Ikawa majaribio inaweza kuja na uzito, ikawa mawimbi inaweza kukuinukia, wale watu Mungu anapenda sana na wale wameitwa na Mungu, hao ndio hupitia mambo magumu sana. Na ukiona wewe unaona mambo yote iko sawa, ukijaribu kila kitu iko sawa, ukijaribu kila kitu unaona mambo inaendelea mzuri, kuwa na question, shetani yako karibu na wewe. Shetani yako karibu, ako karibu sana. Ukiona kila kitu, unaamka asubuhi, bibi anakuita baby. Be, simesikia hapa ameitwa be. Haya. Unasikia? Mzee anakuita kila kitu ne? Ujue shetani yako. Lakini ukiona majaribio ni mengi, na unisikilize mzuri, ukiona majaribio ni mengi, Mungu yuko karibu.
Amen.
Lakini ukiona wakati wote mambo unaamuka, sweetie, honey, darling, ukiamuka baada nyingine hakuna shida, ujue shetani yako. Ambia mwenzako afadhali majaribio. Mwambie afadhali majaribio, kwa sababu italeta ushindi.
Afadhali majaribu. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini umecheka? That's the truth. Wakati wote kutoka Genesis mpaka Revelation, wale wote Mungu aliita na aliwachagua, Akina Ibrahimu, akina Musa. Unakuta Musa, Mungu anamuita anamwambia Musa, nimekutuma uende kwa kukomboa Israeli. Kutoka hapo ameitwa, majaribio imeanza. Ibrahimu, Mungu anamteua. Kutoka hapo shida inaanza. Wale wote walikuwa karibu na Mungu lazima wapitie kwa vita. Wakati wote unajua uko karibu na Mungu, ugojee vita inakuwa kubwa. Lakini hata hivyo Yesu akasema ya kwamba ikawa shetani atainuka juu, nitawainua kiwango zaidi ya majaribio.
Amen.
Utainuliwa juu zaidi ya majaribio.
Amen.
Majaribio inaweza kuwa mengi, shida inaweza kuwa mingi, lakini unapoona mawimbi imeinuka, ujue Mungu yuko karibu na wewe.
Ndio. Yes. Amen.
Anataka kukuinua level ingine, anataka kukupeleka hatua ingine, anataka ora kama zaka, anataka kukupatia ushuhuda mpya katika maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo unapoamka uone kila kitu ni mbaya, ujue oh, haleluya, kuna utukufu mpya inakuja.
Amen.
Kuna utukufu mpya inakuja.
Nakuja.
Unapoona mambo ni mazito, kuna utukufu mpya inakuja.
Amen.
Unapoona mambo ni magumu, kuna jambo mpya Mungu anatenda.
Amen.
Unapoona umeamuka na kilio na machozi, ujue kuna hatua ingine Mungu anakupeleka. Ambia mwenzako, niko na hatua ninaenda.
Hatua ninaenda.
Ingawa majaribio ni mengi, kuna mahali Mungu ananipeleka.
Amen.
Ingawa machozi ni mengi, kuna mahali Mungu ananipeleka.
Ndio. Ndio.
Ukiona unatupiwa mawe, mawe unatupiwa. Mti haina matunda, haiwezi tupiwa mawe.
Ndio.
Ukiona maneno yote inaelekezwa kwako, ujue uko na matunda. Ni matunda inatafutwa. Endelea kujipatia nguvu.
Ndio.
Mawe itakuwa mengi, lakini endelea kujipatia
Yes. Nguvu.
Muti utari matunda ndwikaga atia? Ona ndũngĩkora ihe hau thĩ. Lakini kama uko na matunda, lazima utaona maadui wako wanajaribu kukupiga.
Pale.
Lakini ujue kuna kitu iko ndani yako. Hata kama hujaambiwa, ujue uko na kitu kinatendeka.
Ndio. Amen.
Kuna moto inalipuka, kuna nguvu inakuja mpya, kuna upako mpya inazaliwa.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Mimi wakati vita iko mingi kwangu, ninajua kuna mahali Mungu ananipeleka. Wakati mambo imeinuka, najua kuna hatua ingine Mungu ananipeleka.
Amen.
Wewe wakati unaona mambo ni mazito, ujue kuna hatua ingine Mungu anakupeleka.
Ndio. Hallelujah.
Nisomee Biblia, nisomee Biblia, Reverend. Nisomee Biblia. Nimesema kitabu ya Matendo ya Mitume 23, umefungua 23?
Yes.
Tutaanza mstari wa 11. Mstari wa 11 na tutasoma mistari miwili mitatu, then tutamaliza na Mungu atatubariki sana. Na nimekuambia leo Mungu ajitokeze kwa wenye. Unajua wakati mwingine Mungu ukaa kando wakati amejua upande wako, wakati Mungu amejua anakupenda, wakati Mungu amejua amekuita, wakati Mungu anataka anakaa kando kidogo, lakini kuna wakati ujitokeza.
Ndio.
Mimi nataka leo ajitokeze kwako.
Yes.
Ajitokeze kwako.
Kwa
Haleluya. Soma dadi.
usiku uliofuata Bwana alisimama karibu na Paulo akamwambia, jipe moyo, umenishuhudia hapa Yerusalemu,
Usiku uliofuata akamwambia, jipe moyo, umenishuhudia hapa Yerusalemu, utafanya hivyo mpaka Roma.
utafanya vivyo hivyo.
Thank you very much. Simama hapo kwanza. Jambo la kwanza, Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa amefanya kazi mbaya, lakini wakati Yesu alimuita, kwa sababu maandiko inasema Yesu alikutana na Paulo akamwangusha chini na moto. Alipoangushwa, Yesu akamwambia, nataka uende ukahubiri injili yangu.
Ndio.
Akaenda Yerusalemu akahubiri injili, lakini alipomaliza kuhubiri Yerusalemu, maandiko inasema akawekwa ndani. Haleluya.
Amen.
Akawekwa ameitwa.
Ndani
Kwanza wacha sisi hatukutana na Yesu na tukaangushwa. Ni kuitwa tuli.
kuitwa.
Lakini Paulo aliangushwa chini na ameitwa, amepakwa upako ya moto, lakini amewekwa ndani. Lakini kitu inanifurahisha, haleluya, kitu inanifurahisha siku ya leo ni kwamba Paulo ameitwa Ni kwamba Paulo ametumwa, ni kwamba Paulo alisikia sauti, ni kwamba Paulo alimuona Yesu, lakini hata hivyo walimuweka ndani.
Haleluya. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini akiwa ndani, oh my God, akiwa ndani, Bwana Yesu akajitokeza.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Akafanya nini?
Akajitokeza.
Akasimama hapo. Na wacha nikuambie leo, unaweza kuona uko na shida, lakini Yesu ako hapo karibu na wewe.
Amen.
Nataka nikuambie leo, kama Mungu kuna jambo alikuongelesha na hiyo jambo imekataa kutimia, hiyo jambo imekataa kufanyika, hiyo jambo imekataa kutimia, ninataka nikuambie leo, katika hiyo shida Yesu anaingia katikati.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Yesu anaingia katikati katika hiyo shida,
Amen. Hallelujah.
katika ako ndani ya gereza.
Hiyo shida.
Sijui kule Yesu aliingilia, mlango haikufunguliwa, mabati haikutolewa, lakini Paulo akiwa ndani aliona Yesu karibu na yeye.
Ndio. Yes.
Yule Yesu alimuita, yule Yesu alimkomboa, yule Yesu alimbadilisha, yule Yesu alimwambia enda ukahubiri.
Ndio.
Hata akiwa kwa shida, Yesu atatembea na yeye.
Amen.
Nasema siku ya leo, ukiwa Yesu amekuita, hata katika hiyo shida atatembea na wewe, atatembea na wewe, atatembea.
Yes. Yes. Amen. Amen. Na mimi. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Atatembea.
Na mimi.
Paulo wako ndani.
Ndio.
Unajua hata mimi naona Paulo kwa macho ingine anajiuliza, mbona Yesu akaniambia nikahubiri? Sasa hii ndio mateso ninapitia, niko gerezani, niko ndani, ameachwa wapi?
Ndio.
Na yeye ndiye aliniambia, nimemshuhudia, nimesema vile ameniangusha, nimesema vile anaokoa, nimesema ushindi mkubwa wake, lakini sasa niko gerezani. Wakati yako katika shida, Yesu akaingia ndani. Haleluya.
Amen.
Ninasema leo, hata kama watu walifunga milango yote, hata kama waliweka chuma, hata kama walisema utaendelea, leo Yesu ataingia kwa hiyo shida, ataingia kwa hiyo nyumba yako, ataingia kwa hiyo nyumba yako, hiyo mashida unapitia.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Katika hiyo shida, katika hiyo majaribio, Yesu ataingia.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Nina furaha leo, hata kama niko kwa shida, Yesu ako karibu na mimi.
Yes. Ndio. Amen.
Hata kama watu wameniwasha, Yesu ako karibu na mimi.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambia mwenzako, wacha kunidharau.
Wacha kunidharau. Wacha kunidharau.
Mwambie wacha kunidharau, wacha kuniangalia na macho baya.
Wacha kunidharau. Wacha.
Wewe unaweza nidharau, lakini Yesu ataingia kwa hiyo nyumba yako.
Ndio. Ndio.
Leo Yesu ataingia kwa maisha yako.
Yes.
Yesu ataingia kwa ndoa yako.
Ndio.
Yesu ataingia kwa biashara yako.
Ndio.
Yesu ataingia.
Hey.
Haleluya!
Hallelujah. Yesu ataingia
Akaingia ndani.
ndani.
Kule aliingilia, sijui alitumia njia gani.
Yes. Yes. Hallelujah.
Yesu si mwanadamu.
Hapana.
Yesu akitaka kuingia leo, hakuna mtu atamuuliza.
Yes. Yes.
Hata kama umewekewa maasikari, umewekewa silaha aina gani, Yesu akisema ataingia kwako, hakuna mtu atamzuia.
Yes. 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 Yes.
Hata waganga hawatamuona, hata washai hawatamuona.
Yes. Yes.
Hey!
Hey. Woo.
Haleluya!
Yes.
Mimi napenda Yesu.
Ndio.
Kama amekuita, usiwe na uoga.
Yes.
Ndio.
Kama alikuahidi,
Usiogope.
Yes.
unajua wakati umeahidiwa ndio majaribio inakuwa mingi.
Ndio.
Wakati umeahidiwa ndio vita inakuwa mingi.
Yes. Ndio.
Wakati umeambiwa utapata gari, ndio biashara inaanguka.
Yes. Ndio.
Lakini nataka nikuambie leo,
Yes.
Leo.
hebu nisikilize. Nisikilize, nikuambie leo, wakati uliahidiwa ndio shida iliongezeka.
Yes.
Lakini kitu moja na kuahidi leo, ya kwamba yule alikuahidi atajitokeza leo.
Ndio. Yes. Amen.
Atajitokeza leo.
Receive him now.
Yes.
Atajitokeza leo.
Leo.
Atajitokeza leo.
Leo.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo wako ndani. Unajikua.
Yes.
Paulo wako Nje kuna askari, kwa madirisha iko askari, kule upande wa nyuma kuna askari, lakini Yesu
Ndani. Yes. Yes. Yes.
Hey.
ajui maaskari.
Hapana.
Yesu anaingia kwa mtu yake, akajitokeza kwa Paulo.
Hey. Ndio.
Ninasema huyo Yesu
Yes.
Ndio.
ambaye tunahubiri leo ajitokeze kwa maisha yako,
Yes. I receive it now.
Yes.
ajitokeze kwa maisha yako,
I receive it.
Yes.
ajitokeze kwa maisha
Yangu. Hallelujah.
Ah! Hallelujah.
Hallelujah.
Atajitokeza.
Yes.
Niagoka.
Anakuja.
Hebu kaa chini. Kaa chini. Sitaki uchoke. You know you are boss. You are boss. You are?
Tokeza.
Atajitokeza. Kitu moja inanifurahisha. Yesu alipokuja kwake alimletea habari. Hakumwambia Paulo umefungwa. Hakumwambia Paulo watu wamekupiga. Hakuambia Paulo hata hii nyumba utatoka. Yesu alimwambia, sikiliza Paulo, umenitangaza, umenihubiri Yerusalemu, umenishuhudia Yerusalemu, hata Roma utanishuhudia.
Amen.
Alipatiwa anza, sema anza.
Answer.
Washana na formula. Ambia mwenzako washana na formula.
Wachana na formula.
Washana na formula. Mambo ya kuashiriwa washana na hiyo.
Wachana na formula. Yes.
Mambo ya milango kufunguliwa washana na hiyo.
Yes.
Mambo ya kutoka gerezani washana na hiyo.
Yes.
Kile Paulo aliambiwa, umenishuhudia Yerusalemu, hata huko Roma utanishuhudia.
Yes. Ndio.
Nataka nikuambie wewe hapa siku ya leo, nataka nikuambie wachana na formula.
Amen. Yes. Yes.
Kile nataka nikuambie, kama uliahidiwa visa, wacha kuona passport, angalia visa. Kama uliahidiwa Amerika, wacha kuuliza tiketi itatoka wapi.
Yes. Yes.
Wachana na tiketi.
Yes.
Mungu amekuahidi utaenda.
Ndio.
Hey. Woo. Answer.
Ambia mwenzako nitapokea.
Napokea.
Mwambie ninapokea.
Nitapokea.
Napokea.
Ninapokea.
Mwambie ninapokea.
Napokea.
Ninapokea.
Mwambie nitapokea.
Napokea. In Jesus' name.
Do you have faith? Uko na imani?
Yes.
Uko na imani?
Ndio.
Sema nitapokea.
Ninapokea.
Nitapokea.
Aliambiwa utashuhudia Roma. Hii ingine utakutana naye hapa, wachana na hiyo.
Achana na hiyo.
Wachana na hiyo. Hapa utaitwa shetani, utaitwa majina baya, utawekelewa maneno baya. Hapa katikati utaitwa devil worshipper, hapa katikati utatukanwa, hapa katikati utaulizwa ni Mungu gani unaombaga, hapa katikati utaambiwa Mungu wako asikiage maombi, hapa katikati.
Yes. Ndio.
Hapo kuna shida.
Ndio.
Hata watu wa kuomba maombi machafu wako hapa katikati.
Yes. Katikati.
Lakini ukweli ni kwamba tutaingia Roma.
Yes.
Yes.
Roma ni kwa baraka yako.
Amen.
Ndio.
Roma ni kwa baraka.
Baraka.
Hey.
Wewe usiangalie hapa.
Yes.
Wachana na formula. Ile formula ulifanya, either ulifanya perimeter, ulifanya ya area, ulifanya radius, ulifanya ya wachana na hiyo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Aja ni kwamba
Answer.
anza iko. Anza iko.
Iko.
Wewe unajua 1 plus 1 2.
2.
2 ndio umepatiwa. Hujapatiwa formula ya kutafuta tu. Wewe unajua anza iko.
Iko.
Ile umeahidiwa iko. Shida iko hapa, kabla upate baraka yako kuna vizuizi, kuna baria, kuna maadui, kuna maombi baya, kuna waganga, kuna wachawi.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Lakini kile najua, hata kama imewekwa mbele yetu, ukwamba ni tutaruka, ya kwamba tutaruka, ya kwamba tutaruka, na tutaingia kwa baraka zetu.
Ndio. Yes. Yes.
Hey!
Hey!
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Bali ziko.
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 Yes.
Ciho. Niguo.
Yes.
Thũ ciĩho. Maadui wako.
Maadui wako. Maadui wako.
Mimi nikiwa hapa, Mungu aniambie, pastor, utafika kwa ile kijana ako na hero.
Yes. Yes.
Mimi kila nitajua nitafika kwa hero.
Yes.
Hata kama nitakuja hapa nigogwe, nitaruka.
Yes. Yes.
Hiyo majaribio ya kwanza nimepita.
Nimepita.
Maombi mabaya, uchawi, uganga, maombi baya.
Nimepita. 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 Nimepita.
Nimefika kwa baraka yako.
Amen.
Sema nitafika.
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 Sema nitafika.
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 Sema nitafika.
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 Sema nitafika.
Nitafika.
Sema nitafika.
Nitafika. In Jesus' name.
Ambia mwenzako nitafika.
Nitafika.
Kufika nitafika.
Yes.
Hata ukiona sina bio, hata ukiona niko na kitabu, hata ukiona sina kiatu mzuri, kufika nitafika.
Yes. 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 Nitafika.
Nitafika.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paulo ako ndani, lakini ameambiwa umenishuhudia Yerusalemu, hata Roma utanishuhudia.
Yes. Hallelujah.
Utafanya nini?
Utanishuhudia.
Utanishuhudia. Wewe ndio unaambiwa leo.
Yes.
Ulishuhudia Mungu.
Yes.
Ukasema Mungu wa Jesus Winner.
Yes.
Mungu wa Pastor Mwai.
Yes.
Mungu wa Hesabu.
Yes.
Huyo Mungu alinisaidia wakati nilikuwa nimerogwa.
Yes. Yes. Yes.
Urogi kaisha.
Yes.
Hata leo utashuhudia baraka zako.
Yes. I receive it.
Utashuhudia baraka zako.
I receive it.
Utashuhudia baraka.
I receive it.
Yani. Yeah. Amukira. Neigoka. Anza.
Answer.
Anza ni ile uliahidiwa.
Yes.
Kile uliahidiwa, hiyo ndio anza yako.
Yes. Ndio.
Anza kuipokea sasa.
Pokea.
By faith.
By faith.
By faith.
Pokea.
Pokea.
By faith.
Receive it.
By faith.
Pokea.
Receive it.
Hallelujah.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo hakuambiwa maneno mingi.
Hapana.
Nyinyi mnatakaga pasta moja kuhudumie, akuambie ni nani alikuroga, eh? Nani alifuka mambo yako? Kwenyu nani ng'ombe haizai? Kwa nini hata kuna kehe, hata kehe kinaniuliza? Eh? Hakuna hata kehe? Unataka yote yote. Paulo hakuambiwa hiyo.
Hapana.
Umenishuhudia Yerusalemu.
Yes.
Hata Roma utanishuhudia.
Yes.
Hiyo inamaanisha hata kama Paulo atawekwa ndani hatakufa.
Amen.
Hata kama atawekwa ndani ataishi.
Amen.
Kile alijua anza ni kwamba ataenda Roma.
Answer. Hallelujah.
Hau muno.
Yes.
Hau muno.
Yes.
Hebu ambia rafiki yako, ikiwa niliahidiwa ng'ambo sitakufa.
Ikiwa niliahidiwa ng'ambo, sitakufa.
Ikiwa niliahidiwa gari lazima nipate.
Ikiwa niliahidiwa magari, Lazima.
Ikiwa niliahidiwa nyumba lazima nitaingia.
Yes. Lazima nitaingia.
Ikiwa niliahidiwa ndoa, hata meno itoke, hata nywele ibadilike, iwe ya white.
Yes. Ndio. Yes. Woo!
Ukweli ni kwamba anza iko. Uko na promise?
Yes.
Uko na promise?
Yes.
Umepromisiwa?
Yes.
Ndio.
Uliahidiwa nini? Umepokea bado, si ndio? Kile unajua Mungu alikuahidi, lazima utaingia huko kwa hiyo baraka yako.
Yes.
I receive
Yes.
Lazima utaingia kwa hiyo baraka yako.
by
Yangu.
Kaa chini kidogo, kaa chini kidogo. Sitaki ushoke. Kaa chini kidogo.
kidogo.
Haya. Pastor Mathenge.
Yes.
Paulo ameahidiwa.
Ndio.
Lakini hapo nyuma amekutana na nini? Ngoja usikie.
12. Kulipokucha,
12, mstari wa 12.
Kulipokucha, Wayahudi walifanya kikao cha faragha.
Kulipokwisha, Wayahudi ni ya. Yesu ni nani?
Yahudi.
Myahudi. Wale watu Yesu wametoka kwao. Wacha nikuambie kitu moja. Adui yako ni yule anakujua.
Yes.
Yule mnafanya biashara na yeye anaweza kuwa adui wako. Yule ambaye mnaishi na yeye, yeye ndiye anakujua zaidi. Yeye ndiye, hakuna mtu, wacha nikuulize Patrick, mimi najua nyumba yako vile inakaa, unless Mungu aniambie. Ninajua. Ninajua unalala room gani? Ni ya left, ni ya pande ya left au ni ya right? Sijui. Diongo, ninajua kwako. Ule anaweza kukuroga na kumaliza ni yule anakujua. Sasa Wayahudi wale wanajua Yesu na ameita Paulo, wakafanya mkutano. Wacha nikwambie, mimi Pastor Mwai siwezi pigwa na mwanasiasa. Ataniuliza nini? Ataniuliza nini?
Hakuna. Hakuna.
Dajoe.
Yes.
Mimi nitapigwa na mhubiri. Mimi nitapigwa na pastor.
Na mchungaji. Yes.
Pastor ndio atanipiga kwa sababu amejua kondoo zimeenda. Yeye ndiye atanipiga. Yes. Lakini Paulo alipoambiwa na Yesu utashuhudia Roma, maadui wakainuka. Na kwanza waliinuka wa nyumba ya kina Yesu. Hao ndio waliinuka. Wayahudi wakainuka, wakafanya nini pastor?
Wakafanya kikao cha faragha.
Wakafanya kikao cha faragha.
Wakala kiapo.
Wakala kiapo. Sikia hapa baba.
Wewe unasemaka watu unasemaga gai watu ni marahoera mahoya moru. Majetie tene.
Walianza kitambo.
Maombi ilianza kitambo.
Kitambo.
Maombi baya ilianza haijaanza leo.
Kitambo.
Wayahudi wakashikana na wakala kiapo. Kula kiapo kunywa muma. Muma. Saa hii tunafanyaga tunasemaga kufanya covenant, si ndio?
Yes.
Wakiria muma. Makiuga atiri, wakasema hivi. Na nikiongea Kikuyu Pastor Matheka unaongea Kiswahili.
Ndio.
Unajua mimi ni Mkikuyu. Na Mkikuyu makosa yake ajuagi Kiswahili akiwa mdogo. Anajuaga Kikuyu tu. Hiyo ndio shida, si ndio? Sasa Wayahudi wamekula kiapo.
Kiapo.
Wakasema huyu Paulo hatatoka huko. Maandiko inasema mzuri hapo, Pastor Matheka amesoma. Wayahudi wakashikana.
Ndio.
Wakashika. Ujue wakati umeahidiwa, wakati umeambiwa utapokea, wakati umeambiwa utaenda Roma, wakati umeambiwa baraka iko mbele, maadui wanainuka, wanachomoka.
Wakashikana. Ndio.
Unajua nayo kule shetani amesikia. Shetani amefanya nini?
Amesikia.
Amesikia habari. Mgurumo imemkuta. Amesikia kuna baraka. Amesikia Paulo atatoka ndani. Wamesikia Paulo ataenda Roma. Wakajua hapa hatukubali. Wakashikana mikono. Ambia mwenzako hata wakishikana.
Hata wakishikana.
Mwambie hata wakishikana.
Hata wakishikana.
Hata wale wanakuombeaga maombi mabaya, waambie waendelee.
Waendelee.
Waambie endelea.
Endelea.
Mwambie endelea.
Endelea.
Wale wanajifunga juu ya Jesus Winner, waambie waendelee.
Endelea.
Waambie waendelee.
Endelea.
Maadui wanafanya nini? Usijali. Ukisikia umeenda kwa mganga, hata ikiwezekana muongeze fare. Ikiwezekana
Fair.
muongeze fare. Mwambie, oh, unataka kuniroga. Thank you very much. Nimekuongeza 2000. Enda uniroge mzuri. Mwambie niroge mzuri sasa.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu atajitokeza kwa wenye haki, hata kama watainuka, Mungu atajitokeza.
Hey! Ndio. Ndio. Amen.
Furaha yangu ni kwamba Yesu alikuwa ameingia kwa Paulo na akamwambia Paulo, utaenda mpaka
Roma. Jipe moyo.
Ukisikia mtu amekuambia hutaenda ng'ambo na uliahidiwa, mpatie fare. Muongeze.
Fair.
Na ukisikia anataka kujifunga, asikule juu yako, mwambie fanya hivi, hiyo siku ni chache sana. Enda uongeze
Siku.
wiki yake. Mwambie aongeze wiki nyingine.
Wiki nyingine.
Ukimwambia, akikwambia naenda wiki mbili, mwambie hiyo ni kidogo, enda mwezi. Enda mwezi.
Mwezi.
Wewe unafikiri ni watu wangapi wamefugia Pastor Mwai?
Wengi.
Ni wangapi wamefuga? Ni wangapi wameliendea kwa uganga? Ni wangapi wameenda kwa majini? Lakini wakati wanaenda, na mimi naendelea kuinuliwa, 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 kuinuliwa. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe wakati wanakuendea, wakati wanafunga, utaendelea kuinuliwa, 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 kuinuliwa.
Yes. Ndio. Yes. I receive it. I receive it. I receive it.
Haleluya!
Hallelujah.
Hey. Wakijaribu kuzima moto yako, Mungu anaongeza mafuta.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wanajaribu kukuombea maombi uishe, Mungu anakuongeza mafuta.
Ndio. Amen.
Wakati wanafikiri moto inaisha, moto inaongezeka.
Yes. Yes.
Moto inaongezeka.
Yes.
Ambia wenzako moto inaongezeka.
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 Inaongezeka.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikara ikara thĩ, ikara thĩ, ikara thĩ. Kaa chini.
Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini. Umenisikia?
Yes.
Wayahudi wakashikana.
Ndio.
Wakafanya nini, pastor?
Akakula kiapo.
Wakakula kiapo halafu
Hatutakula wala kunywa, wala kunywa mpaka tutakapokuwa tumekwisha muua Paulo.
hatutakula. Kwa nini? Very good. Hatutakula na tutakunywa.
Wala kunywa.
Igorimo. Igorimo.
Puzi.
Sema ujinga.
Ujinga.
Watu watakonda. In fact hata Biblia kuna mahali ilisema walifungua.
Hapana.
Nafikiri walifunga wakakufa. Juu ya ujinga. Walifunga wakaenda.
Wakaenda.
Ambia mwenzako wacha wafunge.
Wacha wafunge.
Wacha wafunge.
Wacha wafunge.
Kama ni maombi baya wacha wafunge.
Wafunge. Hey.
Usiwaogope.
Ndio.
Ambia mwenzako usiwaogope.
Usiwaogope.
Wakikwambia wanafunga, mwambie fungia Pastor Mwai kwanza. Mwambie wachana mimi. Enda kwa Pastor Mwai. Enda mfungie wewe.
Yes.
Wewe unafikiri kutoka Zimmerman ni wangapi walifunga? Wanafunga wanaenda. Wanafunga maisha inaharibika. Wanafunga biashara inaisha. Wanafunga kanisa inaisha. Hata sasa nimetangaza leo nikiwa kwa hii madhabahu, wale wanakufungia,
Yes. Yes.
Ndio.
wale wanakufungia, wale wanafunga njia zako, wataendelea kuisha, wataendelea kuisha.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Ah!
Hey!
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
I receive it.
Kama uko na imani sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama unaniamini sema yes.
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 Sema yes.
Yes.
Sema yes.
Yes.
Wow. We untouchable.
Untouchable.
Touchable.
If Jesus is there, nobody can touch you.
Yes.
Wakafunga kukula na kukunywa, wameweka agano, wamekula kiapo, wamesema lazima tumalize Paulo, lazima tumalize huyu dada, lazima tumalize Patrick, lazima tumalize Gitahi, lazima tumalize Thiong'o.
Ndio. Eh. Yes. Ndio. Uh-huh. Eh.
Lakini nimesema leo,
Yes.
Leo.
nimesema leo,
Leo.
Leo.
hiyo kiapo yao
Yes.
Yes.
na hiyo kufunga yao,
Ndio.
Yes.
oh, kama wamefunga juu yako, waambie mnaniongeza baraka,
My God. Yes. Baraka.
Mnaniongeza,
wananiongeza baraka,
Baraka.
wananiongeza baraka.
wananiongeza baraka, wananiongeza baraka.
Wananiongeza baraka. Wananiongeza baraka.
Waambie mtakoda, utakoda.
Utakonda.
Takonda.
Utakonda baba.
Mwambie utakoda.
Utakonda.
Wakafunga.
Yes.
Wamefungia nani?
Paulo.
Mpaka wafanye nini? Hawakukula na hawakukunywa.
Yes.
Hey, kumbe shetani anafungaga hivyo. Shetani mbaya. Wewe unakosa kukula, yeye anafunga vitu zote.
Ndio.
Alifunga kukula, lakini kule Yesu alimwambia Paulo, wewe hiyo neno ndio nataka ushike.
Kunywa.
Kule ndani aliambiwa umenishuhudia Yerusalemu, hata huko Roma utanishuhudia.
Yes. Tanishuhudia.
Eh? Yes, uko kwa hiyo shida, uko kwa hiyo magonjwa ya corona, uko kwa hiyo magonjwa ya HIV,
Yes.
Ndio.
uko katika hiyo shida ya kukosa mtoto, uko katika hiyo shida ya kukosa kazi.
Yes. Ndio.
Kile mimi nataka nikuambie, wakati ulikuja hapa,
Ndio.
Yes.
Mungu alisema nini kwako? Hiyo alisema ndio anza yako,
Yes. I
Yes.
na inaenda kuipokea katika jina la Yesu.
receive it now. I receive it now. La Yesu.
Yes.
Kufunga wamefunga.
Ndio?
Eh? Si hata saa hii watu wengine wameenda Nigeria.
Yes.
Eh, hata hii siasa unaona. Kuna watu saa hii wameenda Nigeria, wengine wakaenda Tanzania, wengine wakaenda kule walienda, ndio wengine wasishinde. Hata wakienda wafanye na kinyuma hivi, wafanye hivi, wafanye hivi.
Yes. Hey. Hey.
Sema amen.
Amen.
Hata wakizunguka wafanye hivi.
Hey. Yes.
Wanapofanya hivi, naye Mungu anadance, Mungu anadance, Mungu anadance, Mungu anadance.
Ndio. Mungu wangu atanipiga.
Ah! Ah!
Hey!
Ah!
Hey!
Eh!
Hey!
Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanishindania. Mungu wangu, Mungu wangu atanishindania. Mungu wangu,
Ongeza hiyo gita kidogo, nimesikia iko sawa. Ongeza. Tutafanya sasa.
Mungu wangu atanishindania. Wangu, Mungu wangu atanishindania. Mungu wangu, litaenda ng'ambo washangae, litaenda, litaenda ng'ambo washangae, litaenda,
Nigeria, uko na inama, wakiinama na nyuma, na sisi tunainuka, wakiinama na nyuma, na sisi tunainuka.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. I receive it.
Mungu atatetea wenye haki, atatetea wenye haki.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kaa chini kidogo, kaa chini kidogo. Mimi leo nimekuambia usiogope, usiogope.
Usiogope. Yes.
Nwaigua kama walisema hautajenga,
Yes.
Ndio.
Ndio.
waambie sawa, nitakuongeza hiyo kipawa. Wakisema hautapata gari, mwambie sawa sawa.
Yes. Sawa sawa.
My God.
Hiyo ni mwanadamu. Mungu anasema nini? Mungu amesema nini? Mwanadamu ameongea, lakini Mungu amesema nini? Mganga ameongea, Mungu amesema nini? Mwenye maombi mabaya ameongea, Mungu anasema nini?
Ndio.
Wacha nikuambie kitu moja. Unaona mpaka wale watu wanaombeaga wengine maombi machafu ni maskini wa mwisho. Matile kedo.
Hawana kitu.
Sasa anashindaka akifuga, anafanya kazi ngapi? Amekonda na hana kitu. Ukimwangalia hata mafuta hakuna, hata nywele hakuna, hata kerida hakuna. Hana. Si ni shetani anampatia hiyo kipawa, na shetani ni maskini. Anamwambia utapata kibali. Wewe omba omba. Ile baraka ya Pastor Moi uchukue nani?
Iende wapi injili yo?
Haleluya! Ambia mwenzako ninapokea.
Pokea.
Napokea.
Haya, maliza. Maliza dadi.
13.
13.
Watu zaidi ya 40.
Watu zaidi Wayahudi 40.
Ya 40. 40.
Wewe unaogopa na mtu mmoja akikufugia. Hawa walifuga watu 40. 40. Wewe unaogopa. Ati kai kai kai. Maka imehitete watu watatu. Tika kwa maka.
Wamefunga watu watatu.
Wachana watu watatu. Watatu wamekuwa wanafanya ukaa na uoga. Atatu. Atatu.
Watatu.
Unatetemeka. Maka ile kokua. Ndiko ulimo.
Wacha ujinga.
Unashinda. Hapana. Hawa walikuwa 40. Wamefuga. Zaidi. Oh, inasema zaidi.
Zaidi.
Hebu soma tena.
Watu zaidi ya 40.
Zaidi ya 40. Kwa hivyo hatujui hiyo namba nyingine ilikuwa ngapi. Maybe wanaume ndio walikuwa 40. Wamama walikuwa wengi. Si unajua hata wakati wa Yesu akipatia watu mikate, hakuhesabu wamama, alihesabu wanaume.
Wanaume.
Hata Jesus yule ukitaka kuhesabu ujue watu ni wangapi, hesabu wanaume. Utajua wamama ni wangapi. Sababu wamama ni wawili wa. Haleluya!
Amen.
Wakafunga, alafu wakafunga. Wakasema watu zaidi ya 40
Watu zaidi ya 40 ndio waliokula njama kufanya hivyo.
ndio walikula njama kufanya hivyo.
Basi walikwenda kwa makuhani wakuu
Basi wakaenda kwa makuhani wakuu na wazee, wakasema, sisi tumekula kiapo
na wazee, wakasema, sisi tumekula kiapo kwamba hatutaonja chochote
kwamba hatutagusa chochote kwa vinywa vyetu
kwa vinywa vyetu mpaka hapo tutakapokuwa
mpaka wakati mtakapokuwa tumemuua Paulo.
tumemuua Paulo. Sasa basi, nyinyi pamoja na baraza, tumeni ujumbe kwa mkuu wa jeshi ili amlete Paulo kwenu, mkijisingizia kwamba mnataka kupata habari kamili
Sasa basi, nyinyi pamoja na baraza tumeni ujumbe kwa mkuu wa jeshi ili amlete Paulo kwetu, msikisie kwamba mnapata kupata habari kamili zaidi juu yake.
zaidi juu yake. Tuko tayari kumuua hata kabla hajafika karibu.
Tuko tayari kumuua hata kabla hajafika kwetu. Endelea.
Lakini mtoto wa ndugu yake Paulo,
Lakini mtoto wa ndugu yake Paulo, tera murataguo, tera murataguo, Yesu niokire.
ambia rafiki yako, Yesu amekuja.
Yesu amejitokeza.
Yesu amejitokeza.
Yesu amejitokeza.
Amejitokeza.
Wakati wamepanga hiyo yote, ndio wamesema Paulo atolewe, apelekwe wakamuue.
Ndio? Ndio?
Walisema hatafika hata kwetu, tutakuwa tumemuua. Wewe unafikiri wangapi wameapa juu yako? Ile wameapa, Mungu anasikia.
Ndio.
Mungu akagusa kijana, kijana mdogo, akamwambia enda usikilize. Ni Mungu alimgusa, akaenda akasikiliza.
Mtoto wa ndugu ya Paulo anasikia vile wanasema, akakimbia kwa Paulo, akaenda akaambia Paulo, nataka nikuambie leo, ile mipango yote wanapanga, Mungu anatumana.
Yes. Yes.
Mungu atatumana.
Ndio.
Mungu atatumana.
Yes.
Mungu atatumana.
Hey, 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 hey.
Amen.
Kehe kigana atia? No giki kina Roho Mutheru na kina mũraika wa Ngai no kĩigue. Nimesema leo wale wamekupangia
Ndio.
Ndio.
ile yote wanapanga,
Yes.
Yes.
Mungu anaweza tumia mtoto uokolewe.
Yes.
Kijana kama huyu akaenda akasikia vile wanasema.
Yes.
Unajua walikuwa wanaongea juu wanaona kijana kama huyu. Unajua kuna watu wanaongea, wanaona huyu kijana hakuna kitu anashikani. Na unajua vijana wakati mwingine mkiongea wanakuwa wanacheza mpira au wanafanya ile tulikuwa tunafanya kitu kile hii.
Anashikanisha.
Mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Nyororoka. Mwekada. Mnakumbuka? Lakini huyu kijana alikuwa anafanya nini?
Anasikiliza.
Anasikiliza, kwa sababu Mungu alikuwa ameongea na akasema utaenda Mungu hawezi kubali ukufe.
Ndio. Roma. Yes.
Mungu hatakubali ukufe.
Amen.
Ndio.
Mungu hatakubali ukufe.
Amen.
Yes.
Ile wamepanga inapaguliwa.
Amen.
Ile walikaa chini kupanga
Ndio.
Ndio.
itapaguliwa.
Amen.
Yes.
Kuna mambo walipanga, kuna mambo wamepanga.
Yes.
Ndio.
Hata sasa kuna mtu amekupangia hiyo mipango yao,
Ndio.
Yes.
Mungu ameiharibu.
Amen.
Yes.
Kijana akaenda kwa Paulo akamwambia Paulo, unajua na sasa namuita uncle.
Uncle.
Uncle, nimesikia Wayahudi zaidi ya 40 wamekula kiapo watakumaliza, na wamesema hawatakula mpaka kukunywa mpaka uawe. Sasa nikuulize, juu Paulo hakukufa, walifungua? Walifungua? Si walikula kiapo? Ukikula kiapo huwezi vunja kiapo. Yes my brother. Ukikula kiapo huwezi vunja. Ile kiwapo walikula hawangevunja. Na juu Paulo hakukufa, mimi naona walikufa.
Yeah.
Maadui wako wale wamepanga utaisha, wale wamepanga utakufa,
Ndio.
Ndio.
wale wamepanga biashara itaisha.
Yes.
Nasema leo, nasema leo, nasema leo, haleluya,
Yes. Leo. Leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
ni wao wataisha.
Yes.
Jesus name.
Hey.
Arĩa mebangĩte, wale wamepanga kukumaliza, walikula kiapo.
Wale wamepanga. Yes. Ndio. Yes.
Wale wamekukulia kiapo, usiwaogope, wewe hautakufa, hao ndio watakufa.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ndio.
Haleluya,
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye haki wakiinua mikono juu, Mungu anawashindania.
Ndio. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Ukiinua mikono juu, hata kama wamefunga, mikono yako ikienda juu, unapata ushindi.
Yes. Yes. Shakarababu. I receive it now.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatutaisha, sisi hatuishi, sisi tutaendelea, wapende wasipende.
Ndio. Yes. Yes. Wasipende. Woo!
Taka mũrata guo tokona nĩwe kũhoyagĩrwo biũ, ndũmũringaringe ugokagoke, mwambie wewe, kama unaniombeaga niishe, endelea.
Fanya jirani yako hivi. Fanya hivi. Gonge. Wewe kama unaniombea niishe, endelea.
Mwambie endelea, endelea, endelea.
Endelea. Endelea. Endelea.
Mwambie endelea, ongeza zaidi.
Endelea. Ongezea.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia naenda Mombasa, muongeze fare. Ukisikia naenda Tanzania, muongeze fare.
Yes.
Ukisikia naenda Nigeria, muongeze.
Fair. Woo!
Hata wanasiasa ambaye wanataka kutumia uganga na uchawi Kenya, tumesema leo
Yes.
Leo.
tunaongeza fare, tunaongeza fare, tunaongeza fare,
Yes. Yes.
Yes.
tunaongeza fare.
Yes.
Kenya wale watashinda ni wale wanajua Jehova.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Haleluya!
Yes.
Hey!
Yes.
Hey! Sema nitashinda.
Nitashinda.
Sema nitashinda.
Nitashinda.
Na sitakufa
Na sitakufa
Na sitakufa mpaka
mpaka nishuhudie.
mpaka nishuhudie.
nishuhudie.
Biblia inasema hakuna silaha imeundwa itakayofanya kazi juu ya maisha yako.
Yes. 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 Ndio.
Nimesema leo, silaha zote, silaha za waganga, za wachawi, za madevil worshiper, tunairudisha,
Leo. Yes. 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 Yes.
Soma hii ingine yote. Soma mstari wa mwisho. The last line. Masaa imeenda. Soma mstari wa mwisho.
22.
22.
Mkuu wa jeshi alimwacha aende zake,
Aha. Alifanya aende zake.
akimwonya asimwambie mtu yeyote kwamba amemletea habari hizo.
Aha. Yule kijana alipoenda kwa Paulo, Paulo alimwambia enda atafutiwe mkuu wa majeshi.
Majeshi
Alafu amwambie ile mambo yote imepangwa. Alafu kijana akaambia utoke na usiambie mtu.
yeyote
Sasa mkubwa wa jeshi ndio alikuwa anapelekewa habari akuje Paulo aua, lakini kabla wamuue, haleluya, Mungu ametangulia.
auawe. Amen.
Kabla wakuue, kabla wakufanyia hivyo, kabla wakumalize, kabla wakupangie mabaya, Mungu ametangulia.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu ametangulia.
Amen.
Yes.
Sasa ujue mtoto sasa haiko kwa Paulo. Imagine ako kwa mkubwa wa jeshi.
Mkuu wa jeshi.
Ako pale ameshikwa mkono. Biblia ukisoma hapo nyuma inasema akamshika mkono, wakatembea na yeye. Akaenda akimuuliza mipango imepangwaje. Kutoka hapo kijana akaambiwa enda nyumbani na usiambie mtu. Na yule mkubwa wa jeshi akatokea akasema aje, soma. Akasema aje, tunamaliza. Akasema aje?
Mkuu wa jeshi alimwacha aende zake, akimwonya asimwambie mtu yeyote,
Aende zake. Aha.
asimwambie mtu yeyote kwamba amemletea habari hizo.
Aha.
Basi mkuu wa jeshi aliwaita askari wawili,
Aha. Akaita askari wawili, alafu akawaambia
akawaambia, wekeni tayari askari 200.
mtafute maaskari 100.
Mbili.
Yule mtu alipangwa kuuawa sasa anaitiwa askari 200.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yule alipangiwa kuuawa na Wayahudi, yule alikuwa amepangiwa na hiyo nchi ya uawe.
Yes.
Mungu amebadilisha maneno. Mimi nasema leo walikupangia kukumaliza,
Amen. Yes.
Ndio.
unapatiwa security.
Security.
Unapatiwa security.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo biashara unapata security. Kwa hiyo ndoa yako unapata security.
Yes.
Security.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yako unapata security.
Security. I receive it.
Sema security.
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 Aha. Yeah. Paulo, si Mungu alisema, si Yesu alimtembelea.
Yes. Ndio.
Ansa ndio muhimu. Ambia mwenzako achana hiyo ingine yote.
Wachana na hiyo ingine.
Hata huyo ako hapo anakuangalia, anajua hiyo nywele yako vile nywele yako imekaa. Mwambie achana nywele yangu. Mwambie niko na ansa. Acha kuniangalia kiatu. Niko na ansa. Wacha kusikia ile mafuta nilijipaka. Niko na ansa.
Answer.
Kuna wengine wanasikiliza spray yako. Ingine ni ile inanuka ni kama ya kule. Lakini mwambie wachana spray yako wewe. Mwambie wachana na mimi wewe.
Wachana na mimi.
Mwambie wachana na mimi. Kile mimi najua nilihaidiwa nitaenda Roma.
Wachana na mimi.
Sasa mkubwa wa jeshi akaita askari wawili. Akasema mtafute vikosi ya wanajeshi mia ngapi?
Mbili.
Wafanya nini pastor?
Wapanda farasi 70,
Na wapanda farasi 70.
70,
Guy. Yeah?
70.
270. How? Against the court. Against the no, more than 40. More than 40. Lakini sasa jeshi imeongezwa. Alafu dadi.
Na wapanda farasi 70 na askari 200 wa mikuki
Wa mikuki, alafu imeongezeka wengine, alafu waende Kaisaria.
waende Kaisaria. Muwe tayari kuondoka
Muwe tayari kuondoka
kabla ya saa 3 leo usiku.
kabla ya saa 3 leo usiku. Oh, haleluya.
Hey. Yes.
Kile chako kilifungwa, kile chako iliwekwa ndani, leo kinaondoka. Kabla ya saa 3 tunaondoka.
My God. Yes. Ndio.
Sema tunaondoka.
Naondoka.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Yesu ni alirie.
Mungu Yesu ameongea.
Tena Yesu ni alirie.
Yesu aliongea.
Yesu nderire Paulo ati nĩakarangĩrwo. Ndamwĩrire ũgatuĩka mũnene.
Akumwambia.
Akumwambia, lakini hapa jeshi, mafarasi, wenye bunduki na wenye mikuki wakaambiwa mjipange.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ikifika leo saa 3 usiku, leo saa 3 ya usiku, kuna muujiza inatendeka kwako.
Usiku. Yes. Yes.
Kuna muujiza inatendeka kwako.
Yes.
Kuna kibali kinakuja kwako.
I receive it.
Hey!
Hey.
Kule wanapanga Paulo akufe, na pande ile ingine jeshi inatayarishwa. Hey!
Kuna watu wanapanga ukufe, harusi inatayarishwa.
Ndio.
Kuna watu wanapanga uishe,
Yes.
Ndio.
visa imetayarishwa.
Yes.
Yes.
Kuna watu wamepanga ukufe.
Yes.
Ndio.
Hey!
Yes.
Unahama Githurai, unaingia Runda,
Yes. Yes.
Amen.
unaingia Muthaiga, unaingia Kadaniese, unaingia Thome.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Eko guo. Naona baradhi, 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 baradhi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Zu, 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 zu.
Bado hatujafanya. Tufanye hivi sasa. Fanya hivi.
Tutafika.
Kama borot, tufanye kiborot. Sema tunaenda.
Tutafika vilele, tutafika.
Tunaenda. Tumetumaniwa. Tumetumaniwa. Mungu anajitokeza.
Vilele, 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 tutafika, tutafika, tutafika.
Mungu anajitokeza. Mungu anajitokeza. Mungu anajitokeza. Mungu anajitokeza. Sema tunaenda. Sema hatukufi. Sema tutaisha. Sema tutaisha.
Tutaisha.
Lazima tuende.
Lazima tuende.
Lazima tuende,
Lazima tuolewe.
Lazima tuende.
lazima tuende.
Lazima tuinuliwe.
Tuinuliwe.
Lazima tukombolewe.
Tukombolewe.
Lazima tupokee.
Lazima
Sema
Hey!
Wamepanga akufe. Wamepanga. Si wamekula kiapo. Si wamepeleka habari hata kwa wakubwa, hata kwa makuhani, hata kwa watu wote.
Yes. Yes. Yes.
Wamepanga. Mpango imepangwa. Lakini mipango yao si mipango ya Mungu. Mungu amepanga mengine.
Ndio.
Wakati wanapanga ukufe, kule inapangwa mema.
Yes. Amen.
Hebu malizia wasikie. Panga, sema imepangwa.
Imepangwa.
Waende Kaisari, waende Paulo amefungwa Kaisari.
Yes.
Na huko ndio kumetumanwa. Ikifika saa 3 Paulo anatolewa huko bio bio. Mafarasi inakuja imembeba. Yule mtu aliwekwa ndani, aliwekwa na madharau. Aliwekwa? Hey. Walikudharau wakati wa corona. Walikudharau juu hauna doa. Walikudharau biashara iliisha. Walikudharau wakasema huna kibali. Walikudharau juu hujaolewa. Walikudharau juu watoto wako hawajasoma. Walikudharau juu unakaa kwa nyumba ya madharau. Ya kanyumba self confused. Self confused.
Confused.
Self confused. Walikudharau juu ya kukaa hapo. Lakini leo mafarasi imetumanwa.
Yes.
Mafarasi, kuna watu wako hapa.
Ndio.
Yes.
Kuna watu wako hapa.
Hapa.
Kabla Disemba ifike, maisha inabadilika. Maisha inabadilika. Maisha inabadilika.
Yes.
Kuna watu wako hapa.
Ndio.
We nikuulize, kama watu wamekula kiapo na wamepeleka habari na wamesaini ya kwamba hatutakula tutakunywa.
Ndio. Yes.
Imagine hata sasa hivi wamejifunga. Hata saa hii usiku wa leo Kaisari kumetumanwa, lakini Wayahudi wamefunga. Tamere uguo. No marehinga, mwira no marehinga.
Bado wanafunga.
Mwira no marehinga.
Bado wanafunga.
Mwira mathie na mbere kuhinga.
Waendelee kufunga.
No Ngai nĩ atũmanire.
Lakini Mungu ametumana.
Mwĩre Ngai nĩ atũmanire.
Mungu ametumana.
Mwĩre mathiĩ na mbere.
Waendelee mbele.
Mere mathiĩ na mbere.
Endelea mbele.
No Ngai nĩ
Mungu
Mungu
atũmanire.
ametumana.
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 Wamefunga kukula. Na ile upande mwingine, yule tu alikuwa anataka kutumiwa amalize Paulo, ndiye anafanya mpango. Ngai akwenda gutire mundu ũngĩgirĩrĩria.
Mungu akitaka. Mungu akikupenda.
Ngai akwenda gutire mundu ũngĩgirĩrĩria.
Mungu akikupenda. Kuna mtu atazuia.
Ngai angĩkwenda, ha, ona mangĩka ũguo Ngai no kũhingia.
Mungu akikupenda. Hata wakifanya hivyo, Mungu atatimiza.
Halafu
Wekeni farasi kadhaa
wekeni farasi kadhaa. Tunamalizia. Kaa chini tunamalizia. Halafu
kwa ajili ya Paulo.
kandana yanyirekenire. Arogongo. Nikuo guthiaga.
Kunaenda hivyo.
Wakati wamepanga, Mungu amepanga.
Yes.
Sasa kuna watu wamekupangia. Ati ulikuja kanisani, naye anaenda anazunguka kwako. Anazunguka kwa nyumba.
Yako.
Hakuna kitu atapata. Hata enda kwa pastor moja shida akimuongelesha, hakuna kitu itafanyika. Hata pastor moja akishida akiomba, hakuna kitu itafanyika. Wengine wanapeagwa shuvi. Like kama ite. Wengine walichukua picha yako. Wakachukua picha?
Yako.
Nani ako na karatasi? Sitaki kaya kameandikwa. Plain. Plain paper. Plain paper. Hiyo ni picha. Sitaki picha yako. Oh, kama haka. Kuna wengine wachukua picha yako, wakaenda kwa waganga na maombi machafu. Wakasema Leo tunamaliza ndio? Picha yako iko hapa. Watakumaliza wakasema tutamaliza, acha tuseme Pastor Mwai, si ndio? Tutamaliza Pastor Mwai. Tutamaliza Pastor Mwai. Tutamaliza Pastor Mwai. Ukisema hivyo, kwao ndio inaisha, kwao ndio inaisha, kwao ndio inaisha. Kwao.
Yes, yeah.
Hey!
Yes.
Wewe kama Mungu anakupenda, watajaribu kurarua.
Ndio.
Wakirarua kwao kunaisha. Wakirarua kwao kunaisha.
Yes.
Eh? Wakirarua
Kwao kuna haribu.
tunaongezwa TV.
Yes.
Wakirarua tunaongezwa radio.
Ndio. Hey.
Wakirarua kiwanja inakuja.
Geji inapanda.
Wakirarua
Tunajenga.
hey!
Yes.
Waambie wararue. Mwire thiĩ ũtarũre.
Wararue.
Thiĩ ũtarũre.
Rarua.
Mwambie rarua kabisa.
Rarua kabisa.
Mwambie rarua kabisa.
Rarua kabisa.
Tena na tena. Sisi si watu wa kushikwa na uchawi na uganga. We are more than that.
We are more than that.
You are beyond that. Wewe una shida ukiogopa, hati ulali usiku, unakosa usingizi.
Beyond that.
Lala. Uko katika Zaburi 91. No calamity, no premature death.
No calamity.
Wacha kuogopa. Zaburi 91.
One.
Wale walio chini ya kivuli cha Mwenyezi.
Mungu.
Wewe unaogopa nini? Ushinde ukitetemeka. Paulo alipoambiwa hivyo, aliendelea pale. Mimi naona Paulo alianza kukaa hivi. Starehe, starehe. Unajua mtu ako na starehe si kama mlevi. Uwezi. Nikasemaje?
Wekeni farasi kadhaa kwa ajili ya Paulo.
Wekeni farasi 5. Sasa hii 200 hiyo ni ya kadhaa, mweke farasi kadhaa.
Farasi kadhaa. Yes.
Hii ingine inabeba askari, hii ingine kadhaa ni ya Paulo. Alafu
Mfikisheni salama kwa Feliksi.
mumfikishe salama. Sema tutafika salama.
Tutafika salama.
Sema tutafika salama.
Tutafika
Sema
Tutafika salama.
salama.
katika hii safari.
Katika hii safari.
Katika hii
Sema hii safari ya uchaguzi
Hii safari ya uchaguzi.
safari ya uchaguzi tutafika
tutafika salama.
Tutafika salama.
salama.
Safari ya baraka zangu
Safari ya baraka zangu
Baraka zangu.
tutafika salama.
Tutafika salama.
tutafika salama.
Sema tutafika salama.
Tutafika salama.
Tutafika salama.
Tutafika salama.
Tutafika salama.
Hata kama kuna mashida, tutafika salama.
Yes. Ndio.
Hata tukiombewa,
Tutafika salama.
Yes.
hata tukifungwa, hata wakituendea, tutafika salama.
Ndio. Yes. Salama.
Salama.
Afike
Salama.
ũrĩa ũkwendaga kũragwo rĩu nĩ mũrangĩre na farasi kadhaa, farasi kadhaa.
Yule anataka kuuawa sasa amelindwa. Yes.
Yani farasi kadhaa isikaliwe na mtu kadhaa, si moja, sio mbili, sio tatu, sio nne, kadhaa.
Kadhaa.
Ndio hii ikishoka Paulo anaingia ingine, hii ikishoka anapandishwa ingine, akishoka anapandishwa ingine, kadhaa.
Yes. Kadhaa.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe baraka zako si moja au mbili, haitahesabika, haitahesabika.
Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Oh, kuna watu leo mwaka huu wamekuja na namba 11.
Oh.
Sema namba 11.
Number 11.
Number 11.
Kibiago anasemaga ya mifugo. Namba ya mifugo. Sema ya mahio.
Ya Mahio.
Sema namba ya mahio.
Ya Mahio.
Namba ya mahio neno githĩ tiguo? Lakini mwaka huu ukienda kwenye nyumbani utakuwa umepandishwa juu, utapandishwa juu, utapandishwa juu,
Merciful God.
Yeah.
utapandishwa juu, utapandishwa juu. Sema amen.
Amen. I receive it.
Amen.
Hallelujah.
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 Paulo ako pale amekaa chini gerezani, ajui kile kinaendelea huko nje. Yaani ako ndani na Mungu anamshughulikia.
Amen.
Kuna watu wako hapa leo lakini huko nje wanashughulikiwa.
Amen.
Wanashughulikiwa. Kuna watu wameingia hii mshaka ya Jesus Winner,
Yes.
Yes.
Ndio.
huko nje wanashughulikiwa.
Yes.
The word.
Wanashughulikiwa. Wewe uko hapa my brother, lakini nje unashughulikiwa. Wewe umelala lakini unashughulikiwa.
Amen.
Paulo hajui kile kinaendelea, lakini farasi imetaa inagojea saa 3 ifike.
Tayarishwa.
Saa 3?
Ifike.
Kuna watu wanagojewa saa hii.
Yes.
Wewe unao umejishika hivi. Kae Ngai wakwa athire kũ? Kae Ngai witũ ataiguaga?
Mungu alienda wapi?
Ngai wa Pastor Mwai.
Mungu wa Pastor Mwai.
Kae wakuire?
Uliku.
Niguo ũragia, niguo? Nĩ ũracugurĩkĩrwo.
Mungu anakushughulikia.
Nĩ ũracugurĩkĩrwo.
Anashughulika Mungu.
Nĩ ũracugurĩkĩrwo.
Mungu anashughulika.
Nĩ ũracugurĩkĩrwo.
Mungu anashughulika.
Nĩ ũracugurĩkĩrwo.
Unashughulikiwa.
Nĩ ũracugurĩkĩrwo. Oh!
Unashughulikiwa.
Paulo amelala.
Sheka ako gerezani, lakini anashughulikiwa. Nje farasi imetayarishwa. Halafu soma dadi umalize.
Tumalize ya mwisho, mstari wa mwisho.
Malize ya mwisho. Mstari wa mwisho tumalize. Kai karathi, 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 kaa chini. Mstari wa mwisho.
Kisha akaamuru Paulo
Kisha akaamuru Paulo
awekwe chini ya ulinzi
awekwe chini ya ulinzi
ndani ya ukumbi wa Herode.
ndani ya ukumbi wa Herode.
Wa Herode.
Haleluya. Yaani alitolewa huko akapelekwa kwa ukumbi wa Herode. Herode alikuwa mfalme, akapelekwa ikulu.
Mfalme. Yes.
Ikulu kwa maadui wake ndio alipelekwa akae, na akawekwa na jeshi kawekwa pale, akaambiwa ukae hapo na jeshi na kuangalia chakula sio ile ulikuwa unakula ndani. Hapa ni sausage,
Bacon, chicken, fish, pizza.
bacon, chicken, fish. Kadeo nĩ rĩaga ũguo. Nĩ rĩaga ũguo. Ndĩngĩhĩtia. Kadeo nĩ rĩaga ũguo. Ndĩngĩhĩtia. Naigua ndagweta? Ndĩnahĩtia. Alafu endelea. Alafu endelea, daddy. Anasijua. Huyu ametembea. Huyu ametembea. Mimi nakulaga nduma. Ni eh? Ah, ni wa pizza. Oh, hata wewe najua unakulaga pizza. Akawekwa pale. Mtu alipangwa uawe, akawekwa kwa Herode. Mimi nimesema leo, walipanga utakufa. Walipanga utaisha.
Ndio.
Walipanga hautaendelea.
Yes.
Walipanga utarudi nyumbani.
Ndio.
Walipanga utarudi Ukambani.
Yes.
Walipanga utaenda kwenye Murang'a.
Ndio.
Walipanga utarudi kwetu Nanyuki.
Yes.
Waambie you are wrong number.
You are wrong number.
Waambie you are wrong number. Waambie you are wrong number.
Wrong number. Mimi ni wrong number.
Mwambie mimi ni wrong number.
Mimi ni wrong number.
Mwambie mimi siendi huko.
Mimi siendi huko.
Naenda mbele, naenda mbele, naenda mbele, naenda mbele, naenda mbele.
Mbele, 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 mbele,
Mwambie naenda.
Naenda mbele.
mbele, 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 mbele.
Naenda. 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 Sema mbele. Sema mbele. Sema mbele. From one glory to another.
To another.
Mwambie sitaisha.
Yes.
Nitaendelea.
Mbele.
Mwambie nitainuliwa.
Inuliwa.
Mwambie nitapokea.
Nitainuliwa.
Tapokea.
Nitapokea.
Mwambie nitafanya ndoa.
Nitafanya ndoa.
Nitapata visa.
Pata pata mtoto.
Nitapata mtoto. Nitapata kazi.
Pata kazi.
Yes.
Nitapata hiyo kiti.
Ndio.
Tapata hiyo kiti.
Sema nimepokea.
Pokea.
Nimepokea.
In Jesus.
Name.
Nĩndarĩkia.
Moto moto injili yo.
Haya, nimemaliza. Masaa imeisha, nimemaliza. Salimia mwenzako, mwambie mambo inabadilika.
Mambo inabadilika.
Mwambie tunashughulikiwa.
Tunashughulikiwa.
Mwambie tunashughulikiwa. Mwambie ninashughulikiwa.
Ninashughulikiwa.
Mwambie leo, hey, inaweza kuwa ni siku yangu.
Leo inaweza kuwa ni siku yangu.
Leo saa 3, maybe it's my day.
Leo saa 3. My day.
Ndio malaika wanakuja kubadilisha mambo yangu.
My God, my God.
Ndio ukombozi wangu inakuja. Ndio maisha yangu inabadilika.
Shakarababu. My God.
Hata mashamba tutarudishiwa.
Yes.
Mabiashara tutarudishiwa.
Ndio.
Financially tutarudishiwa.
God.
Sema nimepokea.
Pokea. Jesus name.
Kama umeamini inua mkono ushangilie, sema haleluya.
Hallelujah.
No, no, no. That is not enough. Watu wa juu wasirukaruke, watu ya chini. Kama unajua leo Mungu alikuambia utaenda Roma na uko na hakika umetumaniwa, nyinyi wa juu msiruke.
Yes. Ndio. Yes.
Watu ya chini na wa juu ni makofi, wa chini ni kushangilia na kurukaruka mpaka shetani ajue leo mambo imebadilika.
Yes. Ndio. Yes.
Wale walifunga, wale walienda Nigeria, wale walienda Tanzania, wale wameenda Gaturi, wale wameenda Kitui, leo wajue Mungu anatushughulikia.
Yes. Yes. Yes.
1 2 3. Hey! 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 Amen. Simama, simama hivyo, simama hivyo, simama hivyo. Kama uko hapo hujaokoka, inua mkono juu. Kama hujaokoka, ujue lazima uwe mwenye haki ndio Mungu akutumanie na Yesu akuje katika hiyo shida zako. Kama uko hapo hujaokoka, inua mkono juu. Naona mkono pale imeinuliwa, dada kona white. Inua tu kabisa.
Nikuombee, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina iliyo juu ya majina yote, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako, ninakushukuru kwa sababu utatupigania, ninakushukuru kwa sababu wale wamekubali kuokoka, waondoe kwenye kitabu cha mauti na waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo Baba, watakaze na wakomboe. Baba, wakubalike machoni mwako na mbele ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na tumeamini.